Karibuni. Kwa majina ni Daktari Reuben Chepsongol, kiranja wa chama kinachotawala ambaye kitatawala after 2027 mpaka 2032. Reuben Chepsongol. Karibuni. Kwanza kabisa nataka nichukue nafasi hii kusema mambo mawili. Moja, nimekasirishwa sana na maongeo ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, na nikashangaa ni kwa nini vyombo vya usalama bado ngali wanachukua muda badala ya kuchukua hatua ya mara moja kwa huyu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anaendelea kuchochea uhasama katika nchi. Wakati aliposema juzi Naivasha kwamba William Samoei Ruto aliweza kuua vijana wa Naivasha Gen Zs wakati wa maandamano 27. Yeye kama hakuna hakika, kama hakuna ushahidi, mbona asipeleke kwa watu wa jinai? Mbona asipeleke kwa DCI? Mbona akienda kwa mbele ya raia na chochea raia kwamba ati William Ruto aliua watu? Kana yeye kwanza alikuwa ndani ya serikali wakati Gen Z walipofanya mambo haya. Mbona sasa anakuja kutuambia ati William Ruto aliua watu Naivasha Gen Z 27? Mimi nataka niseme ya kwamba I want to say from Kabarnet here now, Rigathi Gachagua should record statement na aconfirm kwamba hawa vijana waliuawa, yeye hakuna ushahidi gani, na alikuwa ameona hawa watu wakiwa wameuawa, na hata wasahii wanasema kwamba hawa vijana bado ngali hawajashikwa, ati hao sasa wako bado ngali mochari. Kani yeye aende aandikishe statement, na asipochukua hatua ya kuandika statement, DCI should arrest Rigathi Gachagua with immediate effect, kwa sababu haya maneno ni kuhatarisha usalama. Haya maneno ni kuchochea uhasama baina ya serikali na raia. So nataka niseme Rigathi Gachagua, umeenda beyond, umeenda side ndugu yangu. Ikifika kiwango hicho sasa, we want you to furnish the DCI with that information, ili wale watu ambao wanasema kwamba ati serikali wameweza ku abduct watoto wao, wewe mwenyewe usaidie hao, kwa sababu inaonekana unajua sana haya maneno. Hii mambo ya abduction, hiyo mambo ya kusema kwamba watu wameuawa, please Rigathi Gachagua, record statement kwa DCI. Na nataka niseme ya kwamba huyo mtu 24 hours, I want to request and I want to urge the DCI, please take action with immediate effect. Kwa sababu watu wengine wakiendelea kuchafua rais na kusema kwamba rais aliua, yeye aliona rais akiua watu hapo Naivasha. Rais alichukua lini bunduki na kuua vijana? Rais alichukua lini silaha na kuua watoto? Yeye mwenyewe aandikishe statement na aseme ni nani aliua hao watu. Na hao watu ambao wanasema vijana 27 wako hawajashikwa, wapeleke DCI mpaka waone hao watu, kwa sababu hakuna ushahidi. He has to give out the alete ushahidi. He has to give out evidence kwamba hawa ndio wale watu ambao waliuawa na William Ruto. Na nataka niambie Rigathi Gachagua, umezidi ndugu yangu. You have now gone beyond. Hii na hii sidhani kama utapata nafasi kwa hii. You have to give out the evidence. Hao watu vijana hao 27 wako wapi? Na aliuawa lini? Na nani aliua hawa? Wewe mwenyewe nataka uandikishe statement. Na nataka niombe maofisa wa jinai, tafadhalini chukueni hatua mara moja. Chukueni hatua mara moja. Hii sasa imekuwa yeye akikuja Rift Valley anataka kuchochea uhasama ambaye tumekuwa na shida. Hasa mwaka wa 92 2007 tulikuwa na shida ya mambo ile ambayo watu wengi walipoteza maisha kwa sababu ya uchochezi. Na yeye leo amekuja Rift Valley kuongea matope. So nataka sisi kama wakaaji wa Rift Valley hatutakubali watu kuleta uhasama baina ya wananchi. So please DCI, take action with immediate effect. Rigathi Gachagua should record statement. Awaonyeshe nyinyi mahali hao watu wako wenye waliuawa, mahali ambao watu wameuawa na athibitishe ni nani aliua hao watu, kwa sababu amesema ule mtu aliua vijana 27 Gen Z. Nataka yeye aandikishe statement, na kama hiyo vijana watapatikana, kama ushahidi hatapatikana, Rigathi Gachagua awekwe ndani. Yeye ni raia kama mimi, yeye ni raia. Na wache kutisha tisha watu Rigathi Gachagua.
Na kama polisi mmeshinda, patia mimi nafasi. Mimi na arrest yeye. Yeye hawezi kubembeleza yeye. Hiyo ni kitu kidogo. Bana ogopa mtu kama Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is raia kama kawaida. Na hakuna haja nafasi mnapatia nafasi ya kuchochea uhasama katika nchi. No. Hatutakubali.